Anachukua, anaweka.
Joseph Bertier. Papa mobimba ye. Papa mobimba ye.
Unaambiwa kwamba ni rahisi sana kufuata zile nyayo za simba, ila shughuli huwa inakuja kwenye kumshika mkia. Kama unataka kuona balaa lake jaribu, ila kufuata zile nyayo zake anazotembea au kukimbia, basi unaweza kuzifuata japo kwa nyuma nyuma sana. Shughuli huwa inakuja kwenye kumshika mkia, hapo ndo tabu inapoanzia. Bana, once again, Mr. MIDDLE Middlesimba, niko naye right now. Mwambie jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, ndugu yako, mpendo wako, mchumba wako, mke wako, mume wako, ikiwezekana hata mchepuko wako pia, kwa Mr. MIDDLE Middlesimba yuko behind the MIC right now, asipitwe na hiki kitu ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Habari njema ni kwamba video ya ngoma ya Waah, ngoma ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi Mokolo Belanga Bosi ya Mboka, hapa namzungumzia Koffi Olomide. Ile ngoma ya Waah imefikisha jumla ya watazamaji au views milioni 70. Makofi kwake tafadhali. Mtu akifanya vizuri basi hatuna budi kumpongeza. Video ya ngoma hiyo ilitoka rasmi ilikuwa ni Novemba 30 ya mwaka 2020. So up to now ina miezi 6 na siku kadhaa. Ina miezi 6 tu na siku kadhaa, alafu huwezi amini ina jumla ya watazamaji au views milioni 70 kwenye mtandao wa YouTube, idadi kubwa kuliko ngoma nyingine ambazo zimetoka miaka nenda miaka rudi. Ukijaribu kuangalia video ya ngoma inayoongoza kwa kupata watazamaji wengi kutokea hapa East Africa, ni video ya ngoma ya Inama ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa all the way kutoka huko DR Congo. Naweza kusema wasanii kutokea hapa East Africa waga wanapata bahati sana ya kupiga views wengi au watazamaji wengi wakifanya ngoma na wasanii kutoka huko DR Congo. Kama unavyoona Inama ina jumla ya watazamaji milioni 90. Yope Remix ambayo Diamond Platnumz alishirikishwa pia na Innoss'B ina jumla ya watazamaji milioni 155. Kuna baadhi ya watu sasa wataanza kuhoji, Middlesimba, kwani umesema video ya ngoma ya msanii kutoka hapa East Africa yenye watazamaji wengi ni Inama, kwa nini siwe Yope Remix? Jamani, rekodi ambayo Diamond Platnumz aliweka kupitia ngoma ya Yope Remix ni hii. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza iliyopakiwa kwenye YouTube channel ya msanii kutokea hapa East Africa kufikisha idadi ya views milioni 155 au kuwa na watazamaji wengi zaidi. Sio kwamba eti ilivunja rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza ya msanii kutoka hapa East Africa. Sio hapo mmenielewa? Wale watu mlikuwa mkimbia mwalimu wa hesabu, mwalimu wa history, mwalimu wa nini, basi mtakuwa mmenipata vizuri. Naomba tuelewane vizuri jamani. Yope Remix ni ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi zaidi iliyopakiwa kwenye YouTube channel ya msanii kutokea hapa East Africa ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ila Inama ni ngoma ya kwanza ya msanii kutokea hapa East Africa yenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Nadhani hapo mmenielewa vizuri, right? Ile iliweka rekodi ile kwa sababu ilipakiwa kwenye YouTube channel ya msanii kutokea hapa East Africa na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ila ngoma ya msanii kutokea hapa East Africa yenye watazamaji wengi zaidi ni Inama ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa, ina jumla ya watazamaji milioni 90 na ina miaka miwili na zaidi. Alafu hii wa huwezi amini na miezi 6 tu, lakini ina jumla ya watazamaji milioni 70 na zaidi. So tuipe mwaka mmoja. Niliwahi hapa kukupa mahesabu marahisi kabisa ya kufanya. Wale watu ambao tulikuwa hatumkimbii mwalimu wa hesabu kipindi hicho, nadhani mahesabu haya ni mazuri kabisa. Mimi mwalimu wangu wa hesabu kipindi niko darasa la pili A alikuwa ni mwalimu mmoja anaitwa Nagagwa. Namkumbuka vizuri kabisa, alikuwa akiingia baadhi ya watu wanaruka ukuta, wanaruka nini, walikuwa hayataki kabisa mahesabu. Sasa naomba tuyafanye haya mahesabu. Kama video ya ngoma ya Waah imeingiza jumla ya watazamaji milioni 70 kwa muda wa miezi 6 peke yake, je, kwa mwaka mmoja itakuwa na watazamaji wangapi? Tuna cross multiplication. Hapa ni kwa wale watu ambao mlikuwa mkimbii mwalimu wa hesabu, una cross multiplication alafu unapata jibu. Hii ni sawa na yale mahesabu ya kama kuku anataga, kuku mmoja anataga mayai 10 kwa muda wa siku 4. Je, Atataga mayai mangapi kwa muda wa siku 10? Una cross multiplication, mahesabu marahisi kabisa, alafu utapata video ya ngoma ya Waah ndani ya mwaka mmoja itakuwa na watazamaji wangapi. Video hii ilianza kuonyesha maajabu tangu inatoka. Baada ya kutoka tu ikafikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8, idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa wasanii kutokea hapa East Africa. Kuna alishawahi kufanya kitu hicho na haijavunjwa rekodi hiyo mpaka leo hii, lakini ikaenda mbali zaidi, ikawa ni video ya kwanza kufikisha watazamaji milioni 2 ndani ya muda mfupi zaidi barani Afrika. So ikavunja rekodi na kuweka rekodi hapa barani Afrika kuwa video ya kwanza iliyofikisha watazamaji milioni 2 ndani ya muda mfupi zaidi kuliko video ya ngoma zingine zozote zile. Right now video ya ngoma yenye watazamaji wengi zaidi barani Afrika ni Jerusalema ya kwake Master KG akiwa na Nomcebo Zikode. Sasa hivi ina jumla ya watazamaji inao zaidi ya milioni 400. Sasa hivi ina milioni 407, inakimbia kweli kweli, na yenyewe ina mwaka mmoja na zaidi. So huenda hii ngoma tukiipa pia mwaka mmoja inaweza kufanya maajabu ambayo watu wengi nadhani hawayategemei kabisa. Views milioni 70 ndani ya miezi 6, iki kitu hakijawahi kutokea kabisa kwenye historia ya mziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. Kwa mara ya kwanza kabisa tumekishuhudia kupitia ngoma ya Waah kwake Diamond Platnumz. Tulitegemea pengine Rayvanny baada ya kuachia ngoma zake hapa katikati anaweza kuvunja rekodi hiyo, lakini ikawa sio hivyo. Naizungumzia ile rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8. Tukategemea pia Harmonize pengine anaweza kuvunja rekodi hiyo baada ya kutoa Attitude akiwa na Awilo Longomba all the way kutoka kwa DR Congo, lakini haikuwa hivyo. So wasanii wote walishindwa kuvunja rekodi hiyo. Sasa huenda anaweza kwenda kuivunja yeye mwenyewe kwa ameshatujuza kwamba anakwenda kuachia ngoma nyingine muda wowote kuanzia sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliposti video. Hii ilikuwa ni miaka 10, 10 years of Diamond Platnumz kule Kigoma, ulifanyika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja mkubwa kabisa wa wazi, na kuandika ujumbe ufuatao: yes, about to drop another new hit. So huenda anaweza kwenda kuachia ngoma moja ambayo itakuwa ni hit song, alafu ndo atakuja kuachia ile album yake ambayo watu wengi naweza kusema wanaisubiria kwa hamu sana. So yeye mwenyewe ametuambia hapa kwamba yes, about to drop another new hit, anakwenda kuachia yani ni muda sasa wa kwenda kuachia ngoma nyingine tena, hit song nyingine tena. Yeye kumbuka huwa hatoi ngoma, anatoa hit song tu. Kila ngoma anazozitoa basi huwa zinafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Habari njema ni hiyo kwamba video ya ngoma ya Waah imefikisha jumla ya watazamaji milioni 70 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya miezi 6 peke yake. Tusubirie mwaka mmoja, I mean ndani ya mwaka mmoja itakuwa na watazamaji wangapi? Mambo yatakuwa ni mambo. Jamani, maoni yako ni yapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.